الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Babun fi talaqi sunni wa talaqi albid'i. Huu ni mlango kuelezea talaka ya kisunna na talaka ya kiuzushi. Kuna talaka ambayo ni ya sunna na talaka ambayo ni ya kibid'a. At-talaqu sunni huwa at-talaqu alladhi waqa'a ala alwajhi almashru' alladhi shara'ahu Allah wa rasuluhu. Talaka ya kisunna ni talaka ambayo imepita kwa njia inayotakiwa kisheria, njia aliyoiweka Allah na mtume wake. Wadhalika, na njia hiyo, bi an yutalliqaha talqatan wahida fi tuhurin lam yujami'ha fihi, ni kumwacha talaka moja katika tahara ambayo hajamjamii yule mume, hajamuingilia yule mke wake, alimwacha katika tahara ambayo lam yujamiha fihi, hajamuingilia. Hii inaitwa talaka ya kisunna. Yani aliingia katika siku zake, baada ya kutaharika tu, kabla hajamuingilia akamwacha. Hii inaitwa talaka ya kisunna, ndiyo inayotakiwa hivyo. Wayatrukaha, nasema wayatrukaha hatta tanqadhiya iddatuha, na muache mpaka imalizike eda yake. Fahadha talaqun sunniyun min jihati aladad, hii ni talaka ya kisunna kwa upande wa idadi, idadi yake moja tu. Bihaithu innahu talaqaha wahida thumma tarakaha hatta inqadat iddatuha, kwa namna ya kwamba alimwacha talaka moja kisha akamwacha, akaiacha talaka hiyo mpaka ida yake ikamalizika. Huyo basi tena hawezi kumrejea tena mpaka amuoe upya. Lakini kumrejea eda ikimalizika haruhusiwi tena kumrejea. Kama ni kumrejea atakiwa ile eda isimalizike ya miezi mitatu, hapo akimrejea hakuna mahari mapya wala nini. Lakini ile eda ikimalizika tahara tatu, huyo hawezi kumrejea kwa ile talaka moja mpaka amuoe tena kwa ndoa mpya na mahari na idhni ya walii vile vile. Kwa hiyo hiyo ndiyo talaka ya kisunna kwa upande wa idadi moja. Wa sunniyun min jihati alwaqti, na pia ni talaka ya kisunna kwa upande wa wakati. Vipi? Haithu innahu talaqaha fi tuhuri lam yusibha fihi, alimuacha katika tahara ambayo bado hajamuingilia, hajamjamii. Shanifahamu? Kwa hii ni talaka ya kisunna kwa upande wa idadi na kwa upande wa wakati. Liqaulihi ta'ala, ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul iddah, ewe mtume, mnapowapa talaka wanawake wapeni talaka kwa eda zao. قال ابن مسعود رضي الله عنه في معنى الآية الكريمة، يعني طاهرات من غير جماع. جمانا فطلقوهن لعدتهن، manake waacheni hali ya kuwa wako tahara, min ghairi jimaa, bila ya kuwaingilia. وقال علي رضي الله عنه لو أن الناس أخذوا بما أمر الله به من الطلاق ما أتبع رجل نفسه امرأة أبدا. لو watu wangeshikamana na haya aliyoyaamrisha Allah ya talaka, ma atba'a rajulun nafsahu imra'atan abada, mwanamume asingeifuatishia nafsi yake kumfuatia yule mwanamke kabisa. Yutalliquha tatlika, amwache talaka moja, Thumma yadauha ma bainaha wa baina an tahidha thalatha, kisha aiache talaka moja baina yake na baina ya kuingia hedhini mara tatu. Fa inshaa rajaha, akitaka sasa hapo atamrejea kabla ya kumalizika hizo hedhi tatu, takriban miezi mitatu. Yani madamat fil idda, anaweza akamrejea muda wa kwamba yuko katika eda haijamalizika. Wadhalik anna Allah a'ta al-mutalliqa fursa yatamakkanu fihi min muraja'ati zawjatihi idha nadima ala talaqiha. Na hilo ni kwamba Allah amempa huyu mume mwenye kuacha, amempa fursa, nafasi ambayo atamakinika kumrejea mke wake, idha nadima ala talaqiha, akijuta kumwacha. Amempa nafasi hiyo ya miezi mitatu. Hii ni nafasi kwa yule mume aliyemwacha mke wake amrejee haraka haraka kabla ya kumalizika. Wa huwa lam yastaghriq ma lahu min adadi talaq, na hali yeye hajamaliza zile idadi za talaka, hajamaliza tatu. Wa hiya la tazalu fil idda, na huyo mwanamke bado anaendelea katika eda. Fa idha istanfada ma lahu min adadi talaq, lakini zikimalizika zile idadi ya talaka alizonazo, faqad aghlaqa ala nafsihi baba raj'a, hapa amejifungia mwenyewe mlango wa kumrejea yule mke. Kama aishamaliza talaka tatu, sasa hapo yule mume amejifungia mwenyewe mlango wa kumrejea yule mke. Kwa hiyo hii ni fursa kwa yule aliyemwacha mke wake talaka moja, anapewa fursa ya miezi mitatu kumrejea, na ndio maana hatakiwi atoke pale nyumbani yule mke. Ndio maana hatakiwi atoke pale nyumbani. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina. Kwa hiyo hiyo ndiyo talaka ya sunna. Tumeelewa? Watalaqu albid'i, talaka ya kibid'a ya uzushi, huwa alladhi yuqi'uhu sahibuhu ala alwajhi almuharram, ni talaka ambayo mtu anaipitisha kwa njia yenye kuharamishwa. Wadhalika, njia hiyo, bi an yutalliqaha thalathan bilafdhin wahid, ni kwa kumwacha talaka tatu kwa lafdhi moja. Hiyo imeharamishwa, kumwacha talaka tatu kwa mara moja, yani hiyo imeharamishwa, na hukumu yake ni kwamba inahesabika ni moja. Mtu akimwacha mke wake talaka tatu kwa pamoja, sunna inahesabu hiyo ni talaka moja tu. Au yutalliqaha wa hiya haid au nufasa, katika talaka ya kibid'a, au kumwacha na hali ni mwenye hedhi au ni mwenye nifasi. Mume akimwacha mke wake katika hali ya kwamba yuko katika siku zake yule mke, hiyo inaitwa talaq ya kibid'a. Au katika nifasi, damu ya uzazi, talaka ya kibid'a. Au yutalliqaha fi tuhrin wati'aha fihi wa lam yatabayyan hamluha, au alimuacha katika tahara, hayuko katika siku zake, yuko tahara, lakini wati'aha fihi, tahara ambayo alimwatii, alimjamii katika tahara hiyo, walam yatabayyan hamluha, na haijabainika mimba yake, hiyo pia ni talaka ya kibida. Alimjamii, yani alikuwa tahara, hayuko katika siku zake, lakini yule mume akamjamii. Akishamjamii asimwache huyo, atakiwa asimwache mpaka Aingie katika siku zake, lakini akimwacha pale tayari hiyo ni talaka ya uzushi na ni muharram. Ikisema ni bid'a ni muharram, ni haramu. Mwambia bid'a yote ni ya haramu. Jambo likiwa ni bid'a ni kwamba ni haramu kulifanya. Wanau alawwal yusamma bid'iyan fil adad, ile sampuli ya kwanza inaitwa talaq ya kiuzushi katika idadi, ile ya talaka tatu, kumwacha talaka tatu kwa mara moja, ile inaitwa talaq ya kibid'a fil adad, katika idadi ya zile talaka. Wanau thani bid'iyan fil waqti, hii sampuli ya pili ni talaka ya uzushi katika wakati, ile kumwacha yuko katika siku zake, au kumwacha katika hali ya damu ya uzazi, au kumwacha katika tahara ambayo alimuingilia. Hii inaitwa talaka ya kibid'a katika wakati. Walbid'i fil adad yuharrimuha alayhi hatta tankiha zawjan ghayrahu, ile bid'i katika idadi yuharrimuha alayhi, yule mume anamharamisha mke kwake mpaka aolewe na mume mwingine. Hatta tankiha zawjan ghayrahu, mpaka aolewe na mume mwingine. Liqaulihi ta'ala fa in talaqaha, yani thalitha, akimwacha talaka ya tatu, akimwacha talaka ya tatu, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu, mwanamke huyo hawi halali kwa huyu mume baada ya hapo mpaka aolewe na mume mwingine, na huyo mume akae naye amwache, halafu ndio aje amuoe huyu wa kwanza, sijui ni baada ya miaka 20 au 30 au pengine asiachwe tena yule, akabaki huyu sasa ni kujuta tu. Walbid'i fil waqti yustahabbu lahu an yuraji'aha minhu, talaka ya kibid'a katika wakati ni sunna amrejee yule mume, amrejee yule mke wake katika talaka hiyo. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu talaqa imra'atahu wa hiya haid. Hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma ni kwamba alimwacha mke wake na hali ni haid, yuko katika siku zake huyo mke. Faamarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bimurajaatiha, Mtume sallam akamwamrisha Ibn Umar amrejee yule mke. Baba yake Umar bin Khattab ndiye alikwenda kwa Mtume sallam akamshtakia Mtume kwamba Ibn Umar amemwacha mke wake wa hiya haid. Mtume akamwambia murhu falyurajiha, muamrishe amrejee yule mke wake. Kwa Mtume alimwamrisha amrejee. Rawahu aljamaa. Wa idha raja'aha, na akimrejea, wajaba alayhi imsakuha hatta tatuhura, ni wajibu amzuie asimwache mpaka ataharike, awe tahara. Thumma inshaa talaqaha, kisha akitaka hapo atamwacha yule mtu ambaye alimwacha mke wake katika siku zake, ni sunna amrejee sasa. Halafu sasa akae naye mpaka akitaharika, sasa akitaka atamwacha. Sasa hapa pana ikhtilafu baina ya maulama. Je, ile talaka aliyomwacha ya kwanza imepita au haijapita? Ikhtilafu kubwa baina ulama sunna. Lakini sasa wanasema kwamba ile neno la Mtume murhu falyuraji'ha, muamrishe amrejee, na kurejea haiwi isipokuwa baada ya kupita ile talaka. Wanasema hivyo baadhi ya maulama. Kwa hiyo anayemwacha mke wake katika hali ya hedhi ni sunna amrejee, lakini sasa hapo ni kwamba talaka imepita, pamoja na ikhtilafu kubwa iliyopo baina ya maulama. Wayahrumu ala zawj an yutalliqa talaqan bid'iyya, na ni haramu kwa mume kuacha talaka hii ya kiuzushi, ni haramu. Sawaan fil adadi au alwaqti, sawa uzushi ule katika idadi au katika wakati. Liqaulihi ta'ala at-talaqu marratan fa imsakun bima'ruf au tasrihun biihsan. Talaka ni mara mbili, ime ni kumzuia yule mke kwa wema au kumwacha kwa wema. Waliqaulihi ta'ala ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna ay tahiratun min ghairi jimaa, waacheni kwa eda zao, yani waacheni wakati wa kutahara bila kumwingilia. Walamma balagha au walima balagha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna rajulan talaqa imra'atahu thalatha, Mtume sallam ilimfikia kwamba mtu mmoja alimwacha mke wake mara tatu kwa pamoja. Qala ayulabu bikitabillahi wa ana baina adhhurikum, hivi kitabu cha Allah kinachezewa na mimi niko baina yenu. Ayulabu bikitabillah wa ana baina adhhurikum, kitabu cha Allah kinachezewa na mimi niko baina yenu. Wakana Umar radhiyallahu anhu idha utiya birajulin talaqa thalathan au ja'ahu darba, katika wakati wake wa Khalifa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, akiletewa mtu aliyemwacha mke wake talaka tatu, anampiga pigo la kumuumiza, au ja'ahu darba. Walamma dhukira linnabii sallallahu alayhi wasallam anna ibn Umar radhiyallahu anhuma talaqa imra'atahu wa hiya haid taghayyar wa amarahu bimuraja'atiha. Alipotajiwa Mtume sallam kwamba Ibn Umar radhiyallahu anhuma amemwacha mke wake wa hiya haid, na hali yuko katika siku zake, taghayyar, Mtume alikasirika na akamwamrisha amrejee. Yakulu Sheikh Al-Fawzan, kullu dhalika mimma yadullu ala wujubi at-taqayyud bi ahkami at-talaq adadan wa waqta. Yote haya yanafahamisha wajibu wa mtu kujifunga na hukumu za talaka kwa idadi na kwa wakati. Asifanye hivyo kumwacha mke wake talaka tatu kwa mara moja, pia asimwache talaka hiyo ya kibida kwa wakati huo wa kibida. Mimma yadullu ala wujubi at-taqayyud bi ahkami at-talaqi adadan wa waqta wa tajannubi at-talaqi al-muharram, na kujiepusha na talaka hiyo yenye kuharamishwa fil adadi au alwaqti, katika ile idadi au wakati. Walakinna kathira min ar-rijal la yafqahuna dhalik, asema Sheikh Al-Fawzan, lakini wanaume wengi hawajui hayo, au la yahtamuna bihi, au hawatilii umuhimu jambo hilo. Fayaqauna fil haraji wan nadama, halafu wanaingia katika dhiki na kujuta. Wayaltamisuna ba'da dhalika almakharija mimma waqa'u fihi, halafu wanatafuta baada ya hapo njia za kutokea katika hayo walioingia. Wayuhrijuna almuftin, na wanawatia katika ubaya wale maulamaa wanaotoa fatwa. Wa kullu dhalika min jarra'i tala'ubi bikitabillah, na yote hayo ni kwa sababu ya kuchezea kitabu cha Allah. Kama huyo anasema mimi nilikuwa nafanya mzaha tu, ndio hiyo kuchezea kitabu cha Allah hiyo. Anasema Sheikh Al-Fawzan, wa ba'dhu ar-rijali yaj'alu at-talaqa silahan yuhaddidu bihi zawjatahu idha arada ilzamaha bi shay'in Au man'aha min shay'in. Baadhi ya wanaume wanaifanya hii talaka ni silaha ya kumtisha mke wake. Idha arada ilzamaha bi shay, akitaka kumlazimisha jambo, au man'aha min shay, au kumkataza jambo. Unaona? Sheikh anasema baadhi ya wanaume wanaifanya hii talaka ni silaha ya kumtisha yule mke wake. Akitaka kumlazimisha jambo, angalia, usipofanya inakwambia talaka. Karatasi hizi hapa ninazo. Haya. Au kumkataza jambo ni hivyo. Sasa hii moja kwa moja ni kunyanyasa huko. Mtoto kazini au pengine atoka kwenye bao tu, atoka kwenye dhumna saa 6 za usiku, nakwambia nataka chai. Nataka chai sasa hivi. Tukalala, mke watu amelala, yeye amwamsha apikiwe chai saa 6 za usiku. Au saa 7. Usipopika talaka. Huo unyanyasaji bwana. Wa ba'dhum yaj'aluhu mahalla al-yamini fi ta'amulihi. Baadhi ya wanaume wanaijalia talaka ni mahali pa kiapo, fi taamulihi, katika miamala yake, wa muhadathatihi ma'an nas, na kuzungumza kwake pamoja na watu. Wako watu wanafanya hivyo, sio? Wa ba'dhum yaj'aluhu, baadhi ya wanaume wanaifanya talaka mahalla al-yamin, ni mahali pa kiapo, fi taamulihi wa muhadathatihi ma'an nas. Hakuna kiapo hicho. Hakuna kiapo hicho kwamba nimwache mke wangu, kama ni uongo nimwache mke wangu, ndio kiapo hicho. Nakwambia maneno haya ni kweli, mimi nakwambia na hakikisha ni kweli, kama si kweli nimwache mke. Sasa ndio kiapo hicho. Falyattaqillaha haula, Sheikh anasema hawa na waamche Allah, wayub'idu an alsinatihim atafawuha bitalaq, waweke mbali na ndimi zao kutamka talaka, illa inda alhajati ilayhi, isipokuwa ikihitajika hiyo talaka. Wa fi waqtihi wa adadihi almuhaddadaini, katika wakati wake na idadi yake zenye kuwekwa. Wakati umewekwa maalumu na idadi ya talaka imewekwa maalumu. Kwa ni hatari mtu kutamka tamka mara kwa mara. ثم قال الشيخ حفظه الله وألفاظ الطلاق تنقسم إلى قسمين. Matamshi ya talaka yanagawanyika kwenye sehemu mbili. Alqismu alawwal alfadhun sariha, kuna matamshi ya wazi kwamba mtu anamwacha mke wake. Wa hiya alalfadhu almawdhu'atu lahu, ni yale matamshi yaliyowekewa talaka, allati la tahtamilu ghairahu, ambayo hayawezekani maana nyingine. Matamshi, kuna matamshi ambayo haiwezekani kwamba kuna maana mengine, ni talaka tu. Wa hiya lafdhu talaqi wa ma tasarrafa minhu, ni tamshi la talaq na zile tasarrufati zake, min fi'li madhin, min fi'lin madhin, fi'li madhi, katallaqtuki, hii ni fi'li madhi, nimekuacha, fi'li madhi. Wasmi alfa'il anti taliq, anti taliq, hii ni ismu alfa'il. Wasmu almaf'ul ka an yaqula anti mutallaqa, hii ni ismu maf'ul. Zote hizi ni matamshi ya wazi ya talaka. Duna almudhari wal amri, kinyume cha fi'li mudhari na amri. Mithlu tatluqina, mtu akimwambia mke wake tatluqina kwa Kiarabu, hapo hajaachika. Na amri pia itluqi, achika pia, hiyo hata haingii talaka, haipiti. Pia wasmi alfa'ili min arrubai, na ismu alfa'il ya fi'li rubai, ka anti mutalliqa, anti mutalliqa, mtu amwambia mke wake anti mutalliqa, Wewe ni mwenye kuacha, bado hajaachika. Unafahamu tofauti baina anti mutallaqa wa anti mutalliqa? Mutalliqa ni mwenye kuacha. Sasa mke hachi, sio? Lakini unamwambia anti mutallaqa, wewe ni mwenye kuachwa, hapo ameachika. Kwa hiyo akitumia fi'li mudhari na amri na ismul fa'il min ar-rubai fala yaqa'u bihadhihi al-alfadhi thalatha talaqun, haipiti kwa haya matamshi matatu talaka, li'annahu la tadullu ala al-iqa', sababu matamshi haya hayafahamishi kupitisha ile talaka. Kwa hiyo matamshi ya wazi ni hiyo tamshi la talaka. Alqismu thani, sehemu ya pili, alfadhun kinaiya, ni matamshi ya mafumbo. Wa hiya alalfadh allati tahtamilu at-talaqa wa ghayrahu, ni matamshi ambayo yanahtamil kuacha na isiyokuwa kuacha. Kan yaqula laha anti khaliya wa bariya wa bainun, anti khaliya wa bariya wa bainun wa anti hurra, au ukhruji. Ukhruji, hii ndio mara nyingi, hii ndio mara nyingi kwa wale wanyanyasaji, toka nenda kwenu. Sasa hii ni fumbo, hii ni fumbo mpaka aulizwe yule mume, umekusudia nini? Walhaqi bi ahliki, nenda kwa jamaa zako. Hii pia ni fumbo. Wama ashbaha dhalik, na yanayofanana na hayo. Kwanza haitakiwi mume kumtoa mke, kwanza haitakiwi, hata akimwacha, hata akimwacha haitakiwi kumtoa namna hiyo. Talaka moja mke abaki pale pale, talaka mbili mke yuko pale pale nyumbani, talaka tatu pale sasa ndio atatoka, lakini moja na mbili anabaki pale pale ili yule mume amrejee haraka haraka. Lakini kumfukuza kwamba nenda kwenu, haitakii jambo hilo. Na wengi wanalalamika wanawake kwa jambo hilo, kwa sababu wanafukuzwa sana wasema majumbani. Hiyo nenda kwenu ni waume wengi sana wanaofanya hivyo. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wal farqu baina al-alfadhi as-sariha wa alfadhi al-kinaya fi at-talaq anna as-sarihata yaqa'u biha at-talaq. Farqa baina matamshi yale ya wazi na matamshi haya ya fumbo katika talaka ni kwamba yale matamshi ya wazi inapita talaka kwa matamshi hayo, walau lam yanwi, hata asiponuia moyoni mwake, nafsi ya kutamka tu talaka inapita hata asiponuia moyoni mwake, sawaan kana jaddan au hadhilan au mazihan, sawa alikuwa ni mkweli anafanya kwa ukweli au mwenye kufanya mzaha au mwenye kufanya mchezo. Kwa vyovyote ni kwamba maadam katamka tamko la talaka inapita. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, mambo matatu kweli yao ni kweli na mzaha yao pia ni kweli. Annikahu wattalaqu warraj'a, kuoa na kuacha na kurejea. Haya mambo haya matatu hayana mzaha wala hayana mchezo. Sawa? Ukisema tu fulani nimekuozesha binti yangu, tayari ndoa imepita. Waona kwamba baadhi ya maulama hii hadithi wanaidhoofisha. Ndio hivyo. Sasa ile michezo ya kuigiza waweza ukasema haina idhni, ile haina idhni, lakini mzazi mwenyewe akisema, mzazi mwenyewe akisema hapo imepita ndoa. Lakini sasa kama wale hawana idhni ya mzazi, ya wali, lakini mzazi kama ndo anayecheza michezo ya kuigiza akisema vile tayari.
Na ndio maana michezo ile ya kuigiza haiko katika sunna, ni haramu michezo ya kuigiza kwa sababu ina mambo ambayo ni ya urongo mengi sana. Zile tamthilia zile na comedy ni urongo mtupu, na Uislamu haukiri, haukubali mambo ya urongo. Kwa hiyo haifai ile michezo ya kuigiza na tamthilia. Wa amma alkinaya fala yaqau biha talaq, ama kinaya fumbo haipiti talaka kwa fumbo, illa idha nawahu niyatan muqarinatan lilafdhihi, isipokuwa kinuia nia yenye kukutana na matamshi yake. Ile anapomwambia toka na nia yake ni kumwacha, hapo itapita. Nenda kwenu, kama nia yake ni kumwacha itapita. Lianna hadhihi alalfadha tahtamilu at-talaqa wa ghayrahu min almaani, sababu matamshi haya ya fumbo yanahtamil na kuwezekana talaka na maana nyingine. Fala tataayanu litalaqi illa biniyatihi, matamshi haya hayatalazimu kuacha isipokuwa kwa nia yake yule mume. Fa idha lam yanwi biha talaqa lam yaqa, asiponuia kwa matamshi hayo ya mafumbo kuacha haipiti talaka, illa fi thalathi halat, isipokuwa katika hali tatu. Alula, hali ya kwanza, idha talaffadha bilkinaya fi hali khusumatin bainahu wa baina zawjatihi, akitamka lile fumbo lakini katika hali ya ugomvi baina yake na baina ya mke wake. Katika hali hii akitamka fumbo la kwamba nenda kwenu, hapa talaka inapita. Kwa sababu nini? Katika hali ya ugomvi baina yake na baina ya mke wake. Athania, idha talaffadha biha fi hali ghadab, akitamka ilo fumbo katika hali ya ghadhab, kukasirika, pia hapo itapita, kwa sababu ni nia yake hiyo. Sababu katika kukasirika, kwa anapomfukuza ni kwamba tayari hiyo ni talaka, kwa sababu nia yake ni hiyo. Athalitha, hali ya pili, idha talaffadha biha fi jawabi sualiha lahu talaqa, idha talaffadha biha fi jawabi sualiha lahu talaqa, akitamka hilo fumbo katika jawabu la kuomba kwake talaka yule mke. Yule mke aliomba talaka, huyu mume akatoa hiyo kwamba nenda, hapo sasa itapita ile talaka, kwa sababu huyu mke ilikuwa ameshamuomba hiyo talaka. Fa fi hadhihi alahwal yaqa'u bilkinayati talaqun, katika hali hizi inapita hiyo talaka kwa kinaya, kwa hili fumbo, katika hali hizi tatu: akitamka katika hali ya ugomvi baina yao, akitamka yule mume katika hali ya ghadhab, na pia akitamka fumbo kwa jawabu la kuomba yule mke talaka. Fa fi hadhihi alahwal yaqa'u bilkinayati talaqun walau qala lam anwihi, katika hali hizi tatu talaka inapita kwa fumbo la hata akisema sikunuia. Lianna alqarinata tadullu ala annahu nawahu, sababu dalili zinafahamisha kwamba alinuia. Dalili gani? Hali ya ghadhab, hali ya ugomvi baina yao, hali ya kujibu lile swali au ombi la yule mke. Hizi zote ni karina, dalili za kwamba alinuia kwa lile fumbo lake kumwacha. Fala yusaddaqu biqawlihi lam anwihi, hataaminiwa kwa kusema kwake sikunuia kumwacha. Hata sadikiwa yule mume akisema kwamba sikunuia kumwacha, nilikusudia aondoke tu pale nyumbani, hapo hatasadikishwa kwa sababu alitoa neno lile katika hali ya ghadhabu au katika hali ya ugomvi baina yake na mke wake. Thumma qala Sheikh Al-Fawzan, wayajuzu lizawji An yuwakkila man yutalliqu anhu, yajuzu kwa mume kumwakilisha mtu atakayemwachia. Yajuzu kumwakilisha mtu atakayemwachia, atakayeacha kwa ajili yake, kama vile yajuzu kuwakilisha mtu atakayekuolea na vile vile kukuachia pia yajuzu. Sawaun kana alwakilu ajnabiyan au kanat zawja, inajuzu kumwakilisha katika hii talaka. Wayaj'ala amraha biyadiha, na kujalia jambo lake katika mkono yake huyo. Fayaqumu alwakilu maqamahu fi sarihi walkinaya waladad, huyu mwenye kuwakilishwa atakaa mahali pake naibu wake katika matamshi ya wazi ya kuacha na katika fumbo na katika idadi pia. Ma lam yuhaddid lahu haddan fihi, muda wa kwamba hajamwekea mpaka wa jambo hilo la kuacha. Yajuzu mume kumwakilisha huyo mke katika jambo hili, ina maana akamwache mke mwingine kwa niaba yake. Wayaj'ala amraha biyadiha fayaqumu alwakilu maqamahu fi as-sarih walkinaya waladad ma lam yuhaddid lahu haddan fihi. Thumma qala الشيخ حفظه الله ولا يقع الطلاق منه ولا من وكيله إلا بالتلفظ به, haipiti ile talaka kwa huyu mume wala kwa wakili wake isipokuwa kwa kuitamka. Huyu mume atamke. Falau nawahu biqalbihi lam yaqa, lau aliinuia talaka moyoni haipiti. Akinuia moyoni tu bila kutamka au kuandika, talaka haipiti. Hatta yatalaffadha wa yuharrika lisanahu bihi, mpaka atamke na atingishe ulimi wake kutamka hiyo talaka. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusuha ma lam ta'mal au tatakallam, Allah ameusamehe ummati wangu yale ambayo yamezungumzwa na nafsi zao. Mtu akifikiria tu jambo la haramu haandikii madhambi. Kwa mawazo tu afikiria kwamba atakwenda kulewa, haandikii madhambi. Ndio hii muda wa kwamba hajafanya au hajasema. Sasa huyu hakutamka talaka, hakutamka, hakuandika, moyoni tu alinuia, talaka hapo haipiti mpaka atamke au aandike. Lazima fala yaqau talaqu illa bitalaffudhi bihi illa fi halataini, talaka haipiti katika isipokuwa kwa kuitamka, isipokuwa katika hali mbili. Alhalatu alula idha kataba sariha talaqi kitabatan tuqra'u, akiandika uwazi wa kumwacha, tamko lile la wazi la kuacha, maandishi yanayosomwa. Aandike maandishi yanayosomwa, sio aandike majongo jongo hayaeleweki, aandike hasa wazi, hapo itakuwa imepita. Wanawahu na akanuia waqa, hapo itapita. Wa illam yanwi, asiponuia, aliandika lakini hakunuia, faala qaulaini, hapo maulama wana kauli mbili. Walladhi alayhi al-aktharu annahu yaqau, lakini hukumu ambayo wanao wengi wa maulama ni kwamba maadamu ameandika inapita talaka. Alhalatu thaniya allati yaqau fiha at-talaqu biduni talaffuz, hali ya pili ambayo talaka inapita bila kutamka, isharatul akhrasi bitalaqi, ishara ya bubu ya kuacha, idha kanat mafuhuma, ikiwa inafahamiwa. Bubu hatamki, ha? Mabubu wengine hawawezi kuandika, kwa kwao itakuwa ni ishara. Kuna wengine wanaweza kuandika, lakini wengine hawawezi kuandika, waashiria tu, talaka hiyo. Kwa hiyo hapo itapita ikiwa inafahamiwa hiyo ishara yake. Kama hapo tutakuja kuanzia hapa.
Wa amma adadu talaqi fayu'tabaru birrijali hurriyatan wa riqqan la bin nisa. Insha Allah tutakuja kuanzia hapa, wallahu a'lam.